Watu wawili wamekutwa wamefariki katika maeneo mawili tofauti mkoani Morogoro, ambapo mmoja ni mwanamke aliyefahamika kwa jina la Devota Gilbert mwenye umri wa miaka 20 amekutwa amefariki katika eneo la Mafisa kwa Mambi, manispaa ya Morogoro, baada ya kuchomwa na kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake, huku mwingine akiwa ni mwanaume aliyefahamika kwa jina la Boniface John mwenye umri wa miaka 26 ambaye anasadikiwa kujiua baada ya kutekeleza mauaji ya mwanamke huyo kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi.
Lakini nilipofika hapa majira ya saa 1 kamili, ni kweli tuliukuta mwili huo uko pale ukiwa una majeraha, tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa tukawasiliana na polisi na wao pia wamefika. Lakini toe tu wito kwa wananchi wote kwa ujumla. Hii ni hali isiyokubalika. Haikubaliki duniani wala kesho kwa Mungu haikubaliki. Tukio ni la tatu. 2017 nadhani mwezi wa 8 iliwahi kutokea eneo hili hili, tuliwahi kukuta maiti ya mwanamama hapa. Tofauti ni kwamba yule tulikuta tu maiti ipo ikiwa na majeraha. Huyu tofauti yake naye ikiwa na majeraha, lakini mbele yake kukiwa na kisu kiko pale mbele. Lakini pia kwa juu yake kidogo, mwaka huu tuliweza kuokota maiti za watoto mbili.
Lakini tukio hili si zuri kwa wananchi au kwa mwanadamu yoyote kumfanyia mwenzie, si zuri. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu ana visasi kama hivi, basi ajifunze kutoka tukio hili, asiwe mwenye kurudia tena tukio hili. Sisi ni wanadamu wote tumeomba kwa ajili ya kuisha, tujaomba kwa sababu ya kuoneana kama hivi.
Turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka sana. Wakati tuliokuwa nao mgumu, mauaji ya kinyama yamekithiri.
Kamanda wa polisi mkoani hapa anathibitisha kutokea kwa mauaji hayo.
Mtuhumiwa wa tukio hili ni mume wake na ambaye amefahamika kwa jina la Boniface John, umri wa miaka 26, na yeye ni mfanyakazi wa machinjioni kule, mkazi wa Kichangani Morogoro, ambapo baada ya naye kutelekeza ule mwili, baada ya kutekeleza ile mauaji, aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba MC 711 CQV aina ya Haojue rangi nyeusi hadi mtaa wa Kindibwa huko kata ya Bigwa manispaa ya Morogoro, na akawa naye amejiua.
Kutoka hapa mkoani Morogoro ni mimi Happiness Mremi, Uluguru Online Media.